Jambo na nikukaribishe tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa, na wakati huu tunatazama siasa za huko nchini Tanzania ambapo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimepanga kufanya maandamano siku ya leo Jumatatu ya Septemba 23. Polisi wa kupambana na ghasia wanaonekana kukusanyika katika maeneo kadhaa katika jiji la Dar es Salaam asubuhi ya leo kuelekea maandamano hayo ya chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania. Vyombo vya habari vya ndani vinaripoti uwepo usio wa kawaida wa polisi na magari ya maji ya kuwasha katika eneo la Ilala Boma na Magomeni katika jiji hilo la kibiashara. Chadema imetangaza kufanya maandamano ya kulaani matukio ya kutekwa watu na mauaji, lakini jeshi la polisi lilitangaza kupiga marufuku maandamano hayo. Napenda kuwatangazia kuwepo kwa maandamano kesho tarehe 23 kwa maana ya leo Septemba 2024 kuanzia saa 3 asubuhi. Yataanzia maeneo mawili Ilala Boma na Magomeni Mapipa kuelekea viwanja vya Mnazi Mmoja, alisema mwenyekiti wa chama cha Chadema Freeman Mbowe siku ya jana. Vilevile leo asubuhi Chadema imeandika kwenye akaunti yake katika mtandao wake wa X kwamba jeshi la polisi limemkamata makamu mwenyekiti wa chama hicho Tundu Antipas Lissu. Maandamano na mikutano ya hadhara ya kisiasa yalipigwa marufuku kwa muda mrefu wakati wa utawala wa hayati John Pombe Magufuli, na mwanzoni mwa mwaka 2023 mrithi wake Rais Samia Suluhu Hassan alitangaza kuruhusu mikutano na shughuli nyingine za kisiasa. Hata hivyo, kumekuwepo na vitisho vya wanaharakati na wakosoaji nchini Tanzania, lakini pia wakati huu Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kinasema kwamba kinafanya maandamano ya amani na maombolezo. Lakini taarifa zaidi zinadai kwamba Septemba 11 mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe alitangaza kufanyika kwa maandamano hayo kulaani matukio ya watu kutekwa na mauaji yakiwemo ya makada wao. Lakini jeshi la polisi kupitia msemaji wake David Misime lilitangaza kuyapiga marufuku maandamano hayo. Kwa mujibu wa Mbowe, wameamua kuweka mkazo suala hilo baada ya maombi ya mahitaji ikiwemo kutaka kujiuzulu kwa waziri wa mambo ya ndani Hamadi Masauni, viongozi waandamizi wa ulinzi na usalama kama sehemu muhimu ya uwajibikaji. Amesema jambo jingine waliloliomba ni kurejeshwa kwa viongozi wa chama hicho waliotekwa kwa nyakati tofauti wakiwa hai au hali ya umauti, akiwemo Deodatus Soka, Dionis Kipanya, Jacob Mlei na Mbwana Kombo. Mtazamaji, tutakuwa tukikujuza juu ya maandamano haya ya Chadema, nini ambacho kinaendelea, lakini taarifa ni kwamba Tundu Antipas Lissu, makamu mwenyekiti wa chama hicho, amekamatwa, lakini pia baadhi ya wanachama wanaendelea kuona ni jinsi gani wanaweza kuendelea na maandamano hayo. Endelea kuwa nasi hapa hapa The World News, tutakuwa tukikujuza yanayojiri juu ya maandamano hayo ya chama cha upinzani nchini Tanzania, Chadema.